Yanga basi, yani kwa mkutano huu Yanga kwisha, hana nafasi tena ya kutufunga she. Akomee hapo hapo. Mimi nakwambia she, akitufunga tena nitafute.
Tuko pamoja na timu yetu hata kama inapitia wakati gani, isipokuwa sisi ni Simba na tutaendelea kuwa Simba, hatutobadilika. Tunaiunga mkono na tutaifagilia popote pale ilipo, kwa sababu timu hii ni timu ambayo imeshika nyoyo za watu wengi. Kama kuna watu wanaihujumu, basi Mwenyezi Mungu atawadhalilisha, ila kama ni mapitio magumu, basi Mwenyezi Mungu atatusababishia timu yetu iwe vizuri na itaenda kufanya vizuri katika ligi ya kimataifa pamoja na ligi hii ya ndani. Nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufanya vizuri na tutabeba vikombe ambavyo tunavyovihitaji.
Sisi ndo wabebaji wa klabu yetu, bila sisi ile timu haiwezi kuwepo. Kwa sisi tujitambue kwamba sisi ndo muhimili wa klabu yetu ya Simba. Kila mmoja atekeleze na ajibike kwa majukumu yake kuhakikisha Simba yetu inarejea kwenye mstari ambao sisi tunauhitaji.
Kwa sisi kama Simba kuna mwamko mkubwa sana Buchosa. Kuna baadhi walipata mshtuko pia baada ya Simba kutolewa katika ligi kuu, kufungwa na mtani wetu, lakini kuna wanasimba wengi sana ambayo wanaipenda timu yao na wanaijali timu yao. Tumefanya kikao nao kwa siku ya leo, na wengi wao kama mnavyoona walivyokuwa wanalaumu kuhusiana na ubingwa kukosa ndani ya misimu minne na kufungwa na mtani ndani ya misimu minne. Ila sisi tuna imani na timu yetu, tuna imani na viongozi wetu. Kwa msimu huu tulimefeli, wataangalia palipo tulipofeli, tulipotereza, ili tuje upya ndani ya msimu ujao na kuhakikisha tunachukua makali yetu na kurudisha ubingwa wetu. Na tumewaahidi wanachama na viongozi wanaowasikia wana kiu ile ya kutokufungwa na mtani na kurudisha heshima Msimbazi, makombe kurudi katika mtaa wa Msimbazi. Tunawaomba viongozi wetu makao makuu na bodi ya ligi na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, wanabuchosa wana kiu ya ubingwa, kurudisha heshima yao ndani ya mtaa wa Msimbazi na kutokufungwa na mtani wetu. Tunaomba viongozi wetu wahakikishe wanalifanyia hili kazi na kuliwezesha, tunarudisha heshima yetu mwakani.